Hapa anaposema Ally Kamwe Guantanamo Bay ndio tutakwenda kumpasua. Pengine Ally Kamwe ni mtoto mdogo, hajui historia ya Simba na uwanja wa Amani. Sawa, hajui historia ya Simba na Yanga kwenye uwanja wa Amani. Sasa uwanja wa Amani Yanga amepasuka sana mara nyingi dhidi ya Simba. Sawa, hata mechi tulizopiga ukiacha hizi za mwishoni mwishoni nyingi amefungwa Yanga uwanja wa Amani. Sawa, nimkumbushe tu pengine miaka ya 90 90 Ally Kamwe alikuwa bado mdogo ananyonya. Sawa, David Mwakalebela. Sawa, kombe la Muungano, David Mwakalebela kama sio ilikuwa Muungano wa Afrika Mashariki na Kati. David Mwakalebela anashindwa kuinuka na kupiga penalti ya 8. Mohamed Mohamed yuko golini. Kila kiinuka apige, anakaa chini, anaogopa yule kwa Mohamed atakosa atadaka. Sawa, kisha fungwa pale. Ameshafungwa pale goli 1-0 saa 1 usiku na Damian Kimti. Sawa, ameshachukua goli 4 pale timu ya kina Mkude, timu B, Simba tunakwenda kucheza na Zamalek. Wakina Mkude tumewapa kwenda kucheza na Yanga kina Mosika. Yanga full mkoba yote kina Cannavaro amechukua goli 4 pale na timu B ya kina Ndemla. Wakina Ndemla wanakuwa. Hasa swala la Guantanamo Bay ndio tunakutaka sisi huko. Anakwenda kuchinjiwa huko.
Una kikosi cha kupambana na Young Africans ama cha kupenya ulinzi wa Young Africans?
Unataka kikosi gani? Miaka yote Simba anakuwa na kikosi kizuri. Sawa, kushinda Yanga. Huwa anatuzidi kwa maujanja ujanja tu ya nje ya uwanja, kwa marefali.
Maujanja gani?
Nasema ujanja ujanja tu kwa marefali, wakilipa fadhila zao za kusomeshwa, sawa? Wakilipa fadhila zao za ada wanazosomeshwa, mshaelewa? Na mambo mengine mengine. Na sasa wao wamejiona kwamba huu ujanja huu kwa hapa tumeshadhibiti. Wao wameona ujanja upeleke Zanzibar. Sasa kule Zanzibar ulikopeleka si ndio nyumbani kwetu. Hakuna ujanja, tunakwenda kumpasua pale pale kwa amani.
Ukizungumzia marefari, walitoka marefari kutoka Misri, lakini bado ikawa vile vile mkatandikwa.
Tulitandikwa kwa sababu tuliziwa ujanja kwa refari vile, kwa sababu hatukupanga sisi na yeye kwamba sisi hatukupanga Simba Sports Club, hatukupanga na TFF, hatukupanga na bodi ya ligi kwamba kuna marefari wanatoka nje. Yanga na TFF na bodi ya ligi wao ndio wapanga na marefari. Kwa hiyo hata kama kuwatengeneza ilikuwa ni rahisi. Sisi tumetiwa marefari wako hapa.
Mzee Balinya, unafikiri hoja ya Manara ina sababu ya kuwalaumu Young Africans kwa nini mchezo wapeleke Amani Zanzibar na mchezo usifanyike Tanzania bara?
Yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi kabisa, yuko sahihi. Kwa sababu mimi niseme kwa uongozi wa Yanga hapa, Engineer Hersi anakwenda kupata anguko yeye na timu yake Yanga, Young Africans. Sawa, kwa sababu huwezi mchezo mkubwa kama huu wa Simba na Yanga. Simba na Yanga ndio zinabeba nembo ya ligi ya Tanzania. Uwanja ule wa Benjamin Mkapa ndio unabeba nembo ya ligi ya Tanzania, viwanja vyote vya ligi ya Tanzania bara. Huwezi ukatoa hapo kaipeleka ligi kwenda kucheza ng'ambo. Sawa, unavuka maji, wale kule wana ligi yao. Kimpira wale wana ligi yao ujue. Umeshawahi kuona wale wanakuja kucheza kwa siku moja? Dabi. Wewe kwa nini unakwenda kule? Uwanja una matatizo gani? Huu uwanja una matatizo gani mpaka ukavuke kule? Kwa hiyo amewanyima wadau wa mpira wengi wa Tanzania 45,000 kwenda kuona mpira.
Ukimbia labda.
Sawa? Kwa sababu maana kuvuka maji hapa parefu ujue. Sasa anayetoka Dar es Salaam tu hapa. Yaani kwenda kama unakwenda na kurudi, hujalala. Isipungue jiwe. Yaani isipungue mfoni una jiwe.
Jiwe shingapi hiyo jiwe sio?
Sawa? Usipungue mfoni una jiwe. Umeshaona? Una jiwe. Yaani umekwenda tu na kurudi usiku akisha unageuza. Lakini kama unalala lazima uwe na jiwe mbili au mbili unusu ziwe mfukoni. Sawa? Kwa sababu kwanza hata sehemu za malazi Unguja ni chache, tofauti na Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kubwa. Mtu akilala Mwenge, akilala Magufuli huko, akilala Mbezi, kafika uwanjani.
Nauli ni sawa.
Sawa? Akilala uwanja wa ndege huko, akilala sehemu za kulala za wageni ziko nyingi za kulala wageni. Umeshaelewa? Lakini sasa amewanyima watu 45,000 kuto kuiona dabi hii ambayo itakuwa dabi ya mwaka.
Na mchezo sio wa Simba peke yake wala Yanga peke yake.
Kwa hiyo amewanyima washabiki na wadau wa mpira wa Tanzania 45,000. Pili, ameikosesha serikali mapato. Kwa sababu uwanja ule unaingiza watu 15,000. Sasa watu 45,000 ni shilingi ngapi ndio zingepatikana? Sawa? Malaka anakwenda kuiua chachu ya dabi. Atakuwa kiongozi wa kwanza anakwenda kupata anguko kwa watu wake. Nakwambia hana muda mrefu. Hana muda mrefu. Si walikuwa wanampenda kiongozi wao rais, sasa hivi anakwenda kupata anguko la kwanza sasa hivi.
Kwa hiyo Simba mnaenda kumbonda pale pale Guantanamo.
Kabisa kabisa. Na tutashukuru sana akipigwa. Ili sasa tuuamshe moto. Maka hivyo unajua kuna moto unafukuta kule ndani.
Moto gani?
Kuna moto unafukuta ila kwa sababu ya maushindi au ujanja ujanja ndio maana unakuta, lakini akipigwa utaona, nakwambia.
Moto gani?
Kwa hiyo naona tembea na hoja za Manara.
Nasema hivi, akipigwa hayumo. Akipigwa hayumo.
Kwa hiyo mmeandaa
Oho, watu wana vibiriti tayari. Yaani wana vibiriti ile wanashindwa kuwasha kwa sababu ya ushindi, lakini amekwenda kule. Huko anakosema Guantanamo Bay.
Bado siku ngapi?
Nasema hivi, Niambie wewe, mimi sijasoma.
Bado siku ngapi?
Mimi sijui siku ngapi. Mimi sijui siku, niambie wewe mwandishi. Mimi sijui bado siku ngapi. Mimi sijui. Mimi naambiwa kuna dabi wiki hii. Mimi naambiwa kuna dabi wiki hii, lakini siku sijui. Niambie wewe mwandishi siku ngapi zimebaki?
Ni kesho kutwa tu hapo Jumapili.
Kumbe Jumapili. Basi tulia. Tuonane Unguja. Twende tukaonane Unguja.
Utakuwepo mzee Malima.
Bwana, nisikuwepo. Nisiwepo, ngoja kwanza hapa nikupigie simu hapa. Alafu moja kwa kauli yako usikilize. Usikilize moja kwa kauli yako. Tiketi zishakatwa tayari. Wewe mwenyewe usikilize kwa kauli yako. Au bwana? Sikia kwa kauli yako mwenyewe. Usikilize mwenyewe. Unaona? Wengine wanasema tiketi tayari. Tiketi tayari. Nakosaje kwenda mimi kule? Mdau mkubwa wa Simba Sports Club.
Ukirudi na maumivu sasa.
Sina maumivu, mimi nakwenda kumpasua.
Kwa kikosi gani?
Nakwenda kumpasua, nakwenda kumpasua.
Gani cha
Nakwambiaje hicho hicho nakwenda kumpasua. Hicho hicho cha kina Gwae. Hicho hicho cha kina Sunset. Kaka hatari. Hatari, hatari. Hatari. Ngoja huyu jamaa apokee simu hapa akuhabarishe kwamba mwenendo huko unakuwaje. Unasikia? Maka naona na wasiwasi, maana kutoka uendi wewe. Mimi najua mtoto Yanga wewe. Acha uyanga wewe rafiki yangu. Unajua Wanyasa wengi Yanga ujue. Wanyasa wengi wanapenda Yanga. Kwa nini mnapenda Yanga nye? Nasema hivi, acha uyanga wako na kwenda, tunakwenda kumpasua. Tunaacha kazi, tunakwenda kufanya kazi safari hii. Huko anakosema Guantanamo Bay anakwenda kupasuka hapo hapo.
Maana na mchezaji wake wanasema Allan Okello lazima achie pambani.
Okello mtoto mdogo, Okello wanaocheza pale umeona, wanaocheza pale sasa hivi wale. Mtu anacheza mpira wa kitoto kabisa, unamuona mtoto mdogo anakimbia kala luka luka tu. Kala luka luka kana kimbia kama wale wanaocheza pale sasa hivi ndio size yake Okello.
Kwanza maandalizi yakoje sasa kuelekea mchezo huu?
Maandalizi yako vizuri.